Kwa majina naitwa Ahmad Zuberi, ni katibu wa ACT Wazalendo jimbo la Lindi mjini. Leo tarehe 6 tulikuwa na uzinduzi wa kampeni zetu za mbunge, lakini sambamba pia na madiwani wetu wote tulikuwa pamoja leo kuzindua kampeni zetu na wageni mbalimbali walikuwepo wa kitaifa. Tumezindua kampeni zetu, lakini kabla hatujazindua kampeni tulikuwa na tukio la kufanya matembezi ya kutoka ofisini kwetu na kuelekea eneo la mkutano, ambalo matembezi haya tuliwaandikia jeshi la polisi tarehe 3 kwamba tutakuwa na matembezi ya kuelekea katika eneo la mkutano wa hadhara. Lakini cha kustaajabisha kwamba majira ya saa 8:30 jeshi la polisi lilikuja na kukataza kwamba tusifanye hayo matembezi. Wakakataza. Kadri tulivyojaribu kuwasiliana nao, OCD alikuwa anawaka sana na simu anakata, lakini baadaye tukawasiliana na RPC kupitia katibu wa mkoa, lakini naye hayakupatikana majibu. Lakini sisi tukawaruhusu watu wetu wakaelekea katika eneo la mkutano. Tumefanya mkutano mpaka tumemaliza, lakini mara baada ya kumaliza mkutano wananchi wakaamua kumsindikiza kiongozi kuja katika ofisi yetu. Lakini kabla bado hajafika katika ofisi yetu, jeshi la polisi likavamia na likapiga mabomu ya machozi na kukamata viongozi wetu. Wamemkamata makamu mwenyekiti Tanzania Bara ambaye pia ni mgombea ubunge hapa, ndugu Isihaka Mchinjita, wamemchukua. Lakini pia wamemchukua na mlinzi wa ndugu Isihaka Mchinjita, ndugu Akida Mawanja, lakini pia wamemchukua ndugu Nestori, kiongozi wetu wa ACT Amani, lakini pia wamemchukua mwenyekiti wetu wa jimbo ndugu Saidi Msusa, lakini pia wamemchukua na kiongozi wetu mwandamizi ndugu Idi Mkanza. Hao wote wamewachukua, lakini pia tuna vijana wawili pia wamewachukua ambao kwa sababu hawajawatambua, na tutakapokwenda katika kituo cha polisi tuna imani tutawatambua vijana ambao wamewachukua ambao sio viongozi, pia wamewachukua. Kwa hiyo wamechukua watu 7, wamewakamata wakisema kwamba wao wanachochea vurugu na kutia fujo, wakati hakuna fujo yoyote iliyofanyika wala hakuna vurugu yoyote iliyofanyika. Tulikuwa katika amani leo, tumefanya mkutano wetu kwa amani, lakini wananchi walikuwa wanamsindikiza mgombea ubunge, wamewapiga mabomu, wengine wamezimia, wengine wamekimbia haya maeneo. Kuna watu wengine walitoka maeneo mbalimbali kuja kwenye mkutano, wamekimbia mpaka gari nyingine zimewaacha kwa sababu tu ya mabomu ambayo wamepiga jeshi la polisi. Kwa hatua hii ambayo wanaanza nayo, leo ndo tunaanza kampeni, na wanaanza na haya maelekezo ambayo wanapatiwa kutoka huko juu kama wenyewe wanavyosema. Sasa hii inatupa picha mbaya kwamba huku tunakokwenda kutakuwa kubaya zaidi. Sisi tunalaani kitendo hiki kwa hali kubwa sana. Tunakilaani kabisa hiki kitendo sio kizuri, kwa sababu hakuna ambaye alifanya fujo, hakuna ambaye alivunja katiba ya nchi, hakuna ambaye tunaweza tukasema kwamba hakuna ambaye amesababisha amani ivunjike katika mji wetu wa Lindi. Hakuna huyo mtu. Lakini wao wamekuja wanafanya, wao ndio wameanzisha hii vurugu. Wameanzisha hizi vurugu, watu kutawanyika na watu kutokuwa sawa sawa kwa sababu mabomu yao ya machozi ambayo wameyapiga, ambayo sio sababu za msingi, wanakuja wanavuruga hivyo. Jeshi la polisi wamefanya hivyo leo kwa kutuonea kabisa. Kitendo hiki hakivumiliki, na sisi tunawaambia jeshi la polisi kwamba sisi tutaendelea na mikutano yetu ya hadhara baada ya leo, na viongozi wetu tutawafuatilia polisi, watatoka na tutaendelea nao katika kampeni. Na mambo haya wakiendelea kuwa nayo, sisi hatuwezi kuwa marafiki wa jeshi la polisi. Hatutakuwa marafiki wa jeshi la polisi na wala hatutoacha kufanya kampeni zetu. Tutaendelea kufanya kampeni zetu, na pale wananchi wanapotuunga mkono kwamba wanamsindikiza kiongozi, tutaendelea kufanya pia.
Hali iliyokuwepo, tulikuwa kwenye mkutano wa ACT Wazalendo, wamehutubia vizuri na wamiaga, tukawasindikiza. Katika kuwasindikiza askari, tumefika barabara kubwa hii ya Mtwara hii, askari wametulinda vizuri mpaka tumepita na kuna leti ya fujo wala nini. Cha kushangaa tumefika mbele, askari wanaanza kurusha mabomu juu, wamehatarisha nani amani ya wananchi. Kila mtu ametawanyika, ameenda sehemu zingine tu. Wakati kwenye mkutano anaenda chama chochote, mimi mwenyewe Chama cha Mapinduzi na kadi ya electronic ninayo, lakini sasa lazima usikilize huku usikilize na huku usikilize, ujue sera iko wapi na kumpigia kula ni nani, kwa sababu kula si haki ya Mtanzania. Sasa leo hii wanavyotupiga mabomu inakuwaje hapa eh?